Harmonize baada ya kushambuliwa kutokana na kauli yake ya kusema kwamba anadhani pengine Mungu ni mwanamke na sio mwanaume kama ambavyo wengi wamekuwa wakifanya ama kusema hivyo. Sasa amekwenda kwenye peji yake ya Instagram leo hii, ameweka ujumbe unaosomeka kwamba proud of me, imenichukua miaka 30 kutafakari juu ya thamani ya mwanamke na vile anavyochukuliwa, nikaenda mbali zaidi hatua kwa hatua za ukamilikaji wa mwanadamu, huku nikiamini ukweli usiopingika kwamba chanzo kingine ni baba, ingawa mama hubeba uaminifu mkubwa kwa Mungu kuzilinda hatua hizo ndani ya miezi 9 inayobadili mimba kuwa mtoto. Kwa kuwa sifa kuu ya Mungu ni kuumba au kucreate, kama ardhi ifanyavyo kucreate mimea mbalimbali, ilinipelekea kutumia ufahamu wa kawaida wa kuhisi pengine Mungu ni mwanamke, lakini imenichukua siku 2 pekee kugundua kwamba hakika Mungu hafananishwi wala halinganishwi, hajazaa wala hakuzaliwa. Itoshe kusema mimi na wote mliodhani nilikosea kwa kudhani hivyo na mkafananisha na mwanaume, na pengine sote tunadhania. Niseme tu nimejifunza kwa kiasi gani baadhi ya wanaume wanaona wanawake ni watu wa chini sana. Tunahitaji elimu kubwa juu ya hili. Nitasimama kwa uwezo wangu wote, kubali ukatae, mwanamke mmoja ni sawa na mtu na nusu. Zanzibar, kesho asubuhi nipo hapo. So huu ni ujumbe ambao ameweka kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story. Na hapa ni kama anatengua kauli yake. Anasema imemchukua siku 2 kugundua kwamba Mungu hakuzaliwa wala hafananishwi na chochote kile. So ameitengua kauli yake ya kusema anadhani pengine Mungu ni mwanamke, na vile vile anawasema wale ambao wanafikiri Mungu ni mwanaume kwamba wanakosea, au sio? So kiukweli amepokea povu zito sana, watu wengi wakimuona ni kama kuna vitu unatumia hauko sawa. Haiwezekani ukaanza kufikiria vitu kama hivi, kumfananisha Mungu ambaye dini zote wanamwabudu, wote wanamwamini, na kiumbe mwanadamu. Ingawa ndo hivyo, yeye ni kama ni mtu ambaye hajali sometimes, anaandika kile kitu ambacho anakifeel kwenye roho yake, au sio? So leo amekuja akisema kwamba amegundua kwamba Mungu hafananishwi na chochote, lakini pia anawa criticize wale ambao wanamfananisha Mungu na mwanaume, kwa sababu kwenye vitabu vingi vya dini, kwa mujibu wa maelezo yake, anasema kwamba wamekuwa wakim address Mungu kama mwanaume. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia make sure umesubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.